Kazi kwenye kitengo cha maradhi yasiyoambukiza. Pia vile vile tuna mahusiano makubwa na kitengo jumuiya ya maradhi yasiyoambukiza Zanzibar Non-Communicable Disease Alliance. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa, kutoa elimu kwa wananchi juu ya swala zima la maradhi yasiyoambukiza, na hasa tunazungumzia leo eneo la saratani. Na katika hapa Zanzibar na dunia kwa jumla, saratani zinazoongoza kubwa ni tatu. Tunazungumza saratani ya matiti kwa wanawake na asilimia chache sana kwa wanaume. Tunazungumza saratani ya tenzi dume ambayo hii wanapata wanaume, na saratani ya shingo ya kizazi au mlango wa kizazi ambayo hii wanapata akina mama zetu. Kwa asilimia kubwa hapa Zanzibar saratani hizi ndio zinazoongoza kwa vifo na zinazoongoza kwa idadi kubwa ya watu wanaougua. Vipi au chanzo gani ya saratani? Wanasema saratani ni wasi wa cells katika sehemu husika ya mwili, na inapotokezea pahali popote katika mwili zinapopata inaweza kutokea saratani. Na uhalisia kwa ufupi, kutokana na hizi saratani kubwa zilizopo, sababu kubwa ni zipi? Sababu wanasema mara nyingi saratani ni unknown, haifahamiki, yaani haieleweki sababu moja kwa moja inayosababisha saratani. Lakini kwa mfano saratani ya shingo ya kizazi wanasema zaidi ya asilimia 90 inasababishwa na virus wanaitwa human papilloma virus. Virusi hivyo vinasababishwa. Na vinasambaa vipi kutoka mtu mmoja kwenda mwingine? Kwa njia ya tendo la ndoa. Kwa hivyo wale akina baba na akina dada wanaofanya matendo ya ndoa sana, kwa hivyo wanaweza kuchukua au kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, wanaweza wakasafirisha vile virusi vya human papilloma virus kupeleka kwa mtu mwingine, na vikawa ni miongoni mwa vichocheo vya kupelekea sababu ya hii cervical cancer. Lakini na ndio maana jitihada maalum zimechukua na serikali hapa ya kuweza kufanya nini, chanjo wale watoto wa skuli kuanzia miaka 9 mpaka 14 kwa ajili ya kukinga human papilloma virus. Lakini miongoni mwa changamoto nyingine kubwa au vichocheo vingine vikubwa ni vile vichocheo ambavyo vinapelekea na maradhi yasiyoambukiza, utumiaji wa sigara, pombe, kutofanya mazoezi, unene uliopindukia, na kwa upande wa kina dada swala zima la kujitia zile chemical katika sehemu ya ukeni. Kwa mfano tumeshuhudia sasa hivi katika hasa maeneo ya mjini mjini kunatiwa hizi kemikali katika sehemu ya uke au sabuni sehemu ya uke. Kwa mfano hizo unaweza hiyo chumvi au kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi hapa mjini vinatiwa, wanasema wanahuisha ule uke, lakini ni pengine inaweza kuwa njia moja au mbili ya kupelekea vichocheo. Kutokana na ongezeko hili la saratani ikiwemo ya matiti, karibuni tulikuwa tunafanya screening Pemba, tumeona kati ya tuliowachunguza zaidi ya watu 200 na tumekuta zaidi ya watu 7-8 hivyo walikuwa na saratani ya matiti. Wengine tumewafanyia operation kule kule Pemba. Kwa hivyo tatizo lipo, cha kushauri ni kuwa wajitokeze watu kufanya uchunguzi. Kwa mfano matiti, wanawake wanaweza wenyewe kujifanyia matiti kila mwisho wanapata siku zao mwisho wa mwezi, anaangalia kwenye titi lake hakuna mabadiliko, hakuna rangi ambayo imebadilika tofauti na kawaida, hakuna mvimbe, hakuna maumivu, hakutoki maji maji au usaha kwenye matiti yake. Akiona kwa salama basi anabakia. Akiona tatizo lolote ile kwenye titi anatakiwa ripoti kwa mtu wa afya na kuweza kumwangalia. Na hili ya cervical vile vile tunatakiwa angalau kila baada ya mwaka, hasa kuanzia miaka 30 kwenda juu, akina mama waweze kujitokeza na kuweza kupima saratani ya tezi, saratani ya shingo ya kizazi. Tulikuwa na mpango huo, programu hiyo kupitia wale wa China, lakini kutokana na hii janga la dunia la COVID wamesita kuja, kwa hivyo ile swala sasa hivi limesita. Lakini kwa wale wataalamu wa nje, lakini wataalamu wa ndani bado wapo na wanahitaji kupima angalau mara moja kwa mwaka.